Mboni yetu bado inaendelea na majirani na hata nyie.
Tumeanza. Mama B huyo kaanza.
Msifanye hivyo.
So mimi. Ehe.
Kwa tuko kwenye mboni yetu bado na burudani inaendelea. Tuna jirani yetu mwingine Umi.
Anaitwa Gloria, mambo vipi?
Poa.
Za kwako?
Salama.
Unaendeleaje? Mwenyewe akicheka na mwanya.
Salama kabisa. Shikamoni.
Ana kipini chake cha pua.
Akicheka na mwanya.
Na kwenye ulimi umetoboa shogangu eh?
No. Hapana.
Hujatoboa? Ila mwenyewe umejichora tattoo hatari.
Mbona sionekani umezionaje?
Haiumi. Hizo wapi? Mimi nimeziona. Nyingine kama kwenye bega. Haiumi.
Inauma kidogo.
Kidogo sana.
Kidogo.
Na mkiwa mnachora hizo tattoo mnatumia kinywaji chochote ili usisikie maumivu?
Mi sinywi pombe, so I'm just fine.
We.
Yeah, lakini kwa wengine wanasema lazima watumie kitu.
Okay, Gloria, ungejitambulisha we ni nani, unafanya nini, alafu tuende kwenye burudani.
Well, naitwa Glory John Kiaka. Kwa ambao walifuatilia Bongo Star Search mwaka jana wananijua vizuri. Ni msanii, mwanamuziki, ni mwanamitindo. Natengeneza kama umeniona hapa.
Hiyo culture, eh?
I made this, I made this, and I made my pouch.
Yes. I see you, baby girl.
Where is my pouch? It goes somewhere there. Yeah. Lakini pia natengeneza nguo za crochet, zile za kufuma. Yeah, so I'm a designer, I'm an artist. Lakini pia ni mama wa watoto wawili.
Okay, mashallah.
Mashallah. Nimependa hiyo necklace yako.
Nikimaliza kipindi nitakuachia.
Oh my God. Inabidi wewe mzungu wewe nzuri.
Wow, acha. Utatuachia neno itavaliwa hiyo miezi mitatu.
Ndio tena nzuri mashallah.
Jamani, si una nguo ya kuvalia?
Nzuri ninayo nguo ya kuvalia ninayo.
Bora umpe, mimi nakwambia nini ungempa Damariam kidogo, lakini huyo we.
Ah, we sio kweli, we sio kweli.
Ndugu yangu. Haya
Karibu sana, hapa ni nyumbani.
Mtetezi wangu amepatikana.
Gloria, unaimba nyimbo za aina gani sana hasa hasa?
Mama B utakunywa soda.
Well, naimba nyimbo za aina yoyote.
Kweli.
Yote. I can rap, naweza kuimba bolingo, naweza kuimba French, Kiingereza, Kiswahili.
Bolingo.
I can sing anything.
Hapo kwenye Kiingereza.
Sasa hapo kwenye Kiingereza tuweke jiwe leo. Hapa tunazungumza na majirani, tuimbe zetu Kiswahili shost.
Mbona jiwe?
Maana mambo yatakuwa ni mengi.
Amtaki mambo ya kina Shania Twain.
Sio wakati wake hapa. Aende the throne, kule ndio kuna mambo hayo.
Mambo ya Rihanna.
Hapa bwana, sisi majirani tunataka Viswahili. Vingereza
Viswahili.
Shine bright like a diamond.
vingi hapa wenyewe.
Mariam, Mariam.
Gitara. Gitara sora uko vizuri.
Mariam,
Tunaenda tunaweza tukaondoka.
Amtaki ya mambo.
Mungu anakuona kwa kweli.
Mungu amemuona vibaya, tena anamuona vibaya na atachomwa moto. Anataka tudhalilishe tu hapa tushinde kuitikia. Unabaki
Ndugu yangu ufanye
Kumbe
look like a man watu wao, yani unaishia tu pale hata uelewi.
Viswahili. Maana kuna jirani yangu hapa anapenda kuitikia ukiweka Kiingereza.
Ngoja.
Unanipoteza.
mi napenda mambo. Hebu tufanye kidogo.
Amna, nakupiga tunakutoa.
Wewe sio kweli bwana.
Nipo na mpiga solo wangu anaitwa Elisha.
Okay.
Elisha.
Elisha, kuna ile nyimbo inaitwa Jirani, jirani yangu we, nimekukosea
Wewe umemaliza.
Nimekukosea nini?
nini?
Hapo umeona sauti zimeenda juu.
Hapo.
Kila unachokitaka jirani ye, mimi ninakupatia.
Jirani.
Mimi ninachokuomba jirani, mwenzangu wanikatalia. Sasa nikueleweje jirani ye?
Sema tunalisikia lile kwa mbali.
Sasa nikueleweje mwenzangu we?
Hapo sawa.
Sasa nikueleweje jirani ye? Sasa nikueleweje mwenzangu we? Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haina maana,
Haina maana.
Mambo mnayoyapenda.
haina maana kugombana.
Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haina maana.
Haina maana,
Yo.
Haina maana kugombana.
haina.
Ndio mambo mnayoyataka.
Ndio tunayoyapenda ndugu yangu.
Na ndio maana sauti zilikuwa juu.
Gloria mngewakomesha kidogo.
Yaani Glory ungetukomesha kweli. Tungejiumauma kama mbuzi.
Kwenye Kiingereza
Watu leo Mama B na Umi mbona kimya?
Lakini nilichogundua ni kwamba wote hapa ni wasanii, wote mnaweza kuimba.
Tusingeweza. Tuna na nyingine basi.
Mmeweza. Kuna ile
Ila jamani, wakati mnaitikia tafadhalini jitahidini kubalance hizo sauti. Mnapandisha sauti mpaka mnaharibu utamu wa muziki bana.
Sio kweli bwana Mariam, kwani wewe sauti yako ya ngapi lakini utufanyia hivyo?
Midadi bwana. Kwani vibaya mtu midadi?
Sasa tumeitikia.
Midadi hiyo vipi bwana, mnaharibu?
Sasa tuanze kuongea hivi haina maana.
Hapana.
Oh, si mtu anaweza kutusindisha.
Jibaneni kidogo.
Kujibana haiwezekani bwana.
Ili sauti langu na kujibana. Wewe mbona kunitia aibu wewe?
Sauti zetu ni hizi hizi, tunaongea ni cherari. We nini?
Acha bwana.
Unataka tusiongee ni cherari?
Majirani wenyewe sauti zetu wanazipenda bwana, usitaki mambo hayo.
Naturali.
Yameisha, msije mkanipige.
Glory, tupe mashup nyingine hapo.
Twenzetu Glory.
Afro.
Kiingereza?
Afro.
Afro, Afro.
Yani yeye amekaribia kueleza.
Afro mtoto wa Kisagani Kongo.
Unajua mimi nina kausanii pia kwa ndani. Bado tu sijaamua.
Kwa mbali.
Basi Kongo.
Kwa mbali. Ukinizingatia utagundua hilo swala.
Aya, akikuangalia bila wivu.
Sio kweli. Tuanze kwenye kuitikia kwanza. Tuanze kwenye kuitikia, maana kuitikia hawezi.
Ukiniangalia
Sauti yake haieleweki.
sijaamua. Sasa kuliko niharibu haya mambo.
Sasa amua.
Kwa sababu mfano Niru Shufa anasema Umi, sauti yako inaamsha watoto huku mtaani, tulia. Sasa kabla sijafika huko nimeamua kuwa mpole.
Amua kwa sababu tunaenda kwenye hiyo
Twenzetu.
Afro Mario Afro.
Ngoja niwaonyeshe.
Najaribu kumwangalia huyo msanii Mariam simuoni.
Mtoto wa Kisangani Kongo Twenzetu Glory. Achana naye huyu. Twenzetu.
Afro, Afro mama mtoto wa Sagana mama Salamu zangu na kutumia popote ulipozipokee. Wasalimie ndugu na wazazi wako mama popote walipo. Afro, mimi si jambo lakini mawazo tele moyoni, nina wasiwasi mama, nikikumbuka tulivyoachana mara ya mwisho, uliniahidi Afro tungeonana mapema, siku zinapita bibi, mbona sikuoni Mariamu we. Afro mama
We.
Bora huyo huyo mwenzangu.
yo, mtoto wa Sagana kaa ukumbuke penzi ugeuka yo, leo kwangu kesho kwako mama utanikumbuka yo. Afro,
Hapo sasa miziki ya wakubwa.
Emcheza Maria.
Eti miziki ya wakubwa. Mbona muitikii?
Afro wa Kirinyaga Sagana usiniweke pembeni mama, ingawa wako wengi wazuri mami, lakini nimekuchagua wewe. Tabia yako sawa na sura yako, nimeridhika kuwa na wewe.
Afro.
Sagana unipeleke mama o, tukawaone wazazi wako mama na TZ pia tufike mami, tukawaone baba na mama Mengine mengi sisemi mama o, uamuzi ninakuachia wewe. Mwisho na kuombea salama Afro, mpaka siku tutaponana.
Hapo kwenye kumwombea salama tunarudi. Tunakuombea salama Afro. Jamani, tuko na Glory hapa ndani, anatupa burudani, muziki mzuri, yupo na mpiga solo wake. Kama unasikia gitaa kwa mbali linakung'utwa, alafu sisi tunapata ladha, tunapata flavor, tunapata muziki mzuri, tuna enjoy ikiwa ni Ijumaa, furahi day.
Linakung'utwa kweli kweli. Kweli kweli.
Taarabu juu kuimba Gloria.
Unajua tarabu nitaimba. Unajua hii nyimbo kuna wale marafiki zetu fulani hivi tunaishi nao sana, alafu masnichi sana.
We.
Unajua mtu ambaye anakufanyia kibaya ni ule mtu ambaye ni rafiki yako kabisa, ni rafiki yako.
Ni kweli anakujua.
Ndio, anayekujua.
Yeah. So I think aliyeimba hii nyimbo kuna there must be something happened.
Kuna kitu aliona.
Yeah.
Sawa. Maalum kwa marafiki masnitch jamani.
Yeah.
Anayekujua ndo ambaye anakuumiza.
So you gotta be careful.
Sasa huu wimbo ni maalum kwa ajili yenu. Kama unajua ni rafiki mnafiki basi inakuhusu. Tumerusha giwe gizani, ukisikia yala.
Jua limekupata hilo.
Ukibana unasogea.
Rafiki yangu pendwa, naja kwako siku nyingi, wanipokea kwa uzuri siku zote. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, kwako sawa waniombea Mungu. Moyoni mwangu najua nina rafiki huyu wa kweli, hakuna yule ambaye atakuja kati yetu. Wakati sina wanipa Atakuja kati yetu wakati sina, wanipa nitakacho, usiti nisemacho, kwako sawa, waniombea Mungu. Imba twende.
Oh, kuna watu na viatu duniani.
Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana. Unajua marafiki
mnachukulia mambo serious sana.
Mimi mwenzangu
Eti mnachukulia mambo serious sana.
Nilipata kazi nzuri nikaja kukueleza, usimwambie.
Ndio.
Mtu wa kwanza mimi kumfikiria niwe rafiki yangu. Nilifurahi na kutaja jina lake Mungu Baba yetu.
Nikamsifu na Mungu.
Nikikuangalia uko usoni umejisononesha. Listen,
Ukaanza kulia,
ukirusha mikono, sura umeikunja, kumbe ukufurahi mafanikio yangu. Nilikuwa hatiani, nimekuja kukueleza. Once again tena, ukaanza kusonya, ukirusha mikono, sura umeikunja, kumbe ukufurahi mafanikio yangu. Nilikuwa hatiani, nimekuja kukueleza.
Maneno hayo.
Ushoga kazi jamani.
Mtu wa kwanza mimi kumfikiria niwe rafiki yangu. Oh, kuna watu na viatu
duniani.
Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke
haraka sana. Mabaki Voko kutoka Crown Media, kipindi cha jirani, tuko hapa.
Anyways, I'm sorry, unajua jioni nina show na bendi yangu. Bendi yangu inaitwa Glory and the Band.
Okay.
Na leo tunapiga pale Breakpoint Kinondoni makaburini pale, kuna ka restaurant yani opposite kabisa na makaburi ya Kanumba pale, yeah. So tonight we are there. Nikitoka hapa tunaanza saa 1. So kama umeenjoy, unataka kusikia zaidi, the place to come is Breakpoint Kinondoni.
there.
Yeah.
Basi nikajua unasema kwamba Umi na Mama B njooni ninapiga pale, nikataka kusema ndugu yangu.
Tupe ile taarabu. Anataka tuchukue. Tukawe mabaki voko.
Mimi nitawasubiri, mimi nakaa
Sisi mabaki voko.
Nikajua ndo unaita kama, yani nikataka kuambia ndugu yangu.
Mabaki voko. Hatuna neno lakini mbona tunaweza?
Mariam una nini?
Safari yako inakaribia kufika ukingoni.
Mbona tunaweza? Wewe Mariam, mbona sisi tunaweza kabisa?
Mnayakuza sana mambo. Kwa nini mnapandisha hivyo misauti lakini na mnajijua kabisa?
Ngojea, ngojea. Tupe kionjo cha taarabu.
Nyie nendeni kule kwenye mchachuko bana.
Ngoja, tupe kionjo cha taarabu.
Hata kama jamani.
Oh mimi sisikilizaji sana taarabu actually, ukweli, lakini taarabu ambayo nilikuwa nasikia toka nikiwa mdogo ni njiwa.
Kidunchu tu.
So tutaimba njiwa, yes, tupeleke salamu.
Njiwa peleka salamu. Sawa.
Kuna mtu kaniambia, Mariam, hebu wastopishe kwanza jamani.
Tuzipeleke.
Maana
Wewe si tuko serious na kazi hapa tunaimba.
Jamani, nyimbo ya ushoga kazi nayo.
Taarabu tamu kabisa, njiwa peleka salamu.
Njiwa peleka salamu. Ngoja tumsikilize Glory sasa, waalike majirani hapo ndo tunawaambia tunataka tupeleke salamu.
Majirani tunapeleka salamu. Salamu za kwanza zinakuwa kwa Mariam.
Kwa Mariam.
Huyo huyo.
Mtesi namba 1.
Sio mtesi jamani.
Hapendi maendeleo yetu.
Njiwa mwambie da Mariam nampenda sana, nampenda sana.
Nimeshikwa uchawi.
Sana na she's beautiful. Njiwa apeleke salamu kwa nyinyi wengine wote na wote na wote.
Okay. Oh my God.
We love you guys. Njiwa peleka salamu. Oh, kwa yule wangu muhimu.
Kwa yule wangu muhimu.
Njiwa peleka salamu. Oh, kwa yule wangu muhimu. Umueleze nini afahamu eti nini kwamba mimi napata tabu.
Kwamba napata tabu.
Umueleze afahamu
Hapo
Kwamba napata tabu.
kwamba mimi napata tabu. Hali yangu Ewe njiwa, ewe njiwa,
Peleka salamu
kwa yule, kwa yule.
wangu muhimu,
Ewe njiwa, ewe njiwa, oh, kwa yule, kwa yule.
peleka salamu wangu muhimu.
Ah, ah, abo jaja.
Eh, eh.
Eh, ta, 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 ta.
He, he. Crown and the band. Wewe
Kumepambazuka asubuhi na mapema, najitoa shuka na hisi tunazozana, kumbe moyo na nafsi
Wapisha.
vinakiozana
vinakwazana, nafsi haitaki moyo kupenda tena, mwili umekufa ganzi, maumivu mwili mzima, moyo unauliza nafsi, kumbuka yale ya nyuma, niliteseka na penzi langu mama, mama, masikini moyo wangu nini twende sasa, nimpe nani anayejua thamani, ajue mimi ni nani, mengi sivitamani.
mama mama, moyo wangu sasa nimpe nani anayejua mapenzi ajue mimi ni nani, kelele sizitamani.
Ndoa ni jambo kubwa mwanangu,
Ehe,
ukaitunze heshima yako mama, chozi linanitoka mama, ukaitunze heshima yetu bibi harusi, mshike taratibu usije ukavua.
kabisa.
Babu harusi, mshike taratibu usije ukafuta makeup. Haraka na nene wakati huyo ni mali yako wewe. Mwanangu checheme, ulofuna usiseme kwa watu mama, maneno umongonye, usiwape fauda watu mwanangu, doa usitie doa, ukitie doa utalia ya mwanangu.
Mashallah. Asante sana Glory, umetubariki na mziki mzuri Ijumaa ya leo. Tutakutana kwenye shughuli zako. Kwenye mitandao unatumia jina gani Glory?
Kwenye mitandao wanapatikana kama Glochita TZ.
Glochita.
Yes, by the way nina nyimbo, nimepata tuzo ya nyimbo bora ya mwaka 2026.
Wacha. Kwenye tuzo gani?
Hebu piga lau nafasi kidogo, yani zile kodi za lau nafasi kidogo tu. Nataka niwape ya nyimbo yangu. This is my song ambayo imepata tuzo.
Tuzo gani hujatuambia Glory?
Ni ya Cheza Kidansi 2026.
Okay.
So tulikuwa kwenye nyimbo bora ya mwaka na tunamshukuru Mungu nimepata.
Okay.
Yeah, so nataka niwape tu kidogo tu hapo.
Kidogo Glory, muda wetu sio rafiki.
Hata dunia nzima ikinitenga. Okay, shusha ki kidogo. Shusha ki, yeah, shusha ki. Oh. Oh. Hata dunia nzima ikinitenga na okay, nifuate mimi. Hata dunia nzima ikinitenga na ulimwengu wote pia unitenge, najua mama yangu atanifariji, atanipa bega lake niegemee, maombi yake ndiyo kila kitu kwangu. Oh, oh, oh. Ah, mama, ah, mama, ah, mama, titi la mama ni tamu, maombi ya mama yangu yanafanya naringa. Imba. Titi la mama ni tamu, maombi ya mama yangu yanafanya naringa.
Mama ni tamu, maombi ya mama yanafanya naringa,
Titi la mama ni tamu, mama yangu shujaa wangu anafanya na vimba.
ni tamu.
Yeah, so thank you. Hii nyimbo inaitwa
Sasa.
Kichaa kapewa rungu.
Titi la Mama, tumepata tuzo, lakini pia nina nyimbo inaitwa Timba.
Okay. Okay.
Yeah, ukiingia YouTube, ukiingia Spotify, ukiingia popote unazipata, just andika Glochita TZ unazipata. Lakini pia bendi yangu inaitwa Glory and the Band, hatujaisajili bado, ndo tumeanza, nina miezi miwili sasa with my band. But soon we're gonna do a lot of things. Naomba watu wani support. Ukisikia bendi ya Glory and the Band inapiga sehemu, just run come, cause ndo kwanza tumeanza, tuna mambo makubwa and I want to do a very big things in this industry.
Asante sana Gloria Glochita, asante kwa kuja, lakini tutakufuata kwenye mitandao ya kijamii.
Thank you.
Jamani majirani, kifuatacho nini?
Mchachuko.
Mchachuko ananipenda mwenyewe.
Hiyo ndo sauti yako tunaoijua.
Akashkashi na
Tupo mwaka wa
Jidhalilishe mama.
mwanzani.
mbele. Imewashika.
Jimalize Umi.
Chokochoko mchokoe pweza binadamu.
Mbona kujidhalilisha tena?
Binadamu ambaye hujamzaa wewe na wala hutomuweza. Yaani chokochoko zako zitaishia ukingoni.
Mwisho wa bahari huko.
Chokoza utakavyochokoza, chokonoa utakavyochokonoa, sikujibu asilani.
Mimi nakujibu mwenzangu.
Langu jisho, mdomo na shavu langu.
Mimi nakujibu. Ukinichokonoa, mimi sinyamazi, nakujibu na kudoboa.
Watu wengi sasa hivi wanalipia Azam Pesa kupitia malipo yoyote. Ukitaka kulipa bills, ada, kununua vifurushi, muda wa maongezi, kutuma na kupokea pesa, tunatumia Azam Pesa.
Yeah.
Fika kwa wakala yoyote ambaye anauza vingamuzi vya Azam, mwambie nataka kujisajili na Azam Pesa, utasajiliwa. Lakini wewe mwenyewe kupitia simu yako ya mkononi una uwezo wa kudownload app na ukajisajili.
Yeah.
Lakini kuna wale mawakala ambao wanapita mitaani, ukiwaona tafadhali sana jisajili. Plus 28,000 unaweza ukalipa na ukapata play ya bure. Kwa hiyo jamani, kujisajili ni chini ya dakika 2 tu na mambo yanakuwa mazuri. Ukiona haitoshi, piga nyota 150 nyota 08 alama ya reli uanze kulipia Smart.
Ndio.
Mama B, uwanja ni wako, chokochoko mchokoe pweza binadamu hutomweza.
Ndio.
Lakini kwa bodaboda inakuwaje?
Leo bwana tunawachachua mabodaboda.
Ndio.
Mabodaboda jamani, mnajiendekeza. Alafu kutwa mnalalamika kwamba watu hawatuheshimu. Mtu akiolewa na bodaboda anajiona nini? Mifano kidogo, huyu anatembea na bodaboda. Huyu sio nini? Yaani mnataka muheshimiwe lakini nyinyi kujiheshimu hamtaki. Wewe unatoka hapa vizuri unaenda kuchukua bodaboda Mgundini. Ule umepanda tu anatokea bodaboda mwenzie. Anaanza kumwambia wewe mwangushe kama ulivyomwangusha jana. Mpaka unakaa unajiuliza bodaboda wenzetu wako sawa sawa kichwani. Hamuna muda nyinyi mkataniana mpaka muone abiria kashafika ndio unaanza kumtania mwingine. Mimi mwenzangu kuna siku nilishuka. Nimekwenda Mgundini naenda ile nimepanda tu ana kifafa huyo. Bodaboda anamwambia bodaboda mwenzie, unapanda huyo ana kifafa. Yule dereva tena akasimama kimya, anamuuliza, atakuangusha huyo mbele. Nikabidi nimuulize kama nyinyi mnataniana au vipi? Mwingine wa pili tena kadakia. Nenda kamwangushe tena wewe kama unavyoangushaga wengine. Jamani, nilichoka. Imefika muda nikajua labda ile kweli yule ana kifafa ameamua kuninusuru. Siku nyingine nimeenda kupanga tena Mgundini mwingine. Ile nimepanda tu, aya kamdondosha huyo kama ulivyomdondosha jana. Mwisho inabidi nijiulize, jamani ndugu zetu bodaboda mko sawa sawa nyinyi? Yaani mtu unaenda uko kazini, alafu unaleta masiara mbele ya kazi na mtu mwenzio anamteja. Haya bibi biashara hii jamani mnaichukuliaje? Alafu mkidharauliwa na watu mnaona watu wanawadharau. Imefika muda jamani bodaboda, heshimuni kazi zenu ili na watu wawaheshimu. Kama nyinyi kazi zenu mtashindwa kuziheshimu, mnategemea nani atakayewaheshimu?
Hakuna.
Nani atakayewaheshimu wakati hapo mtu anafika anakuja kufuata usafiri? Na watu wanaogopa. Unajua bodaboda zinaongoza kuangusha watu. Wewe ushamwambia mtu huyo hapa ana kifafa, kuna mtu atapanda.
Hapandi.
Na sio tu kupanda. Haya ushamwambia wewe nenda kamwangushe kama ulivyomwangusha jana. Kuna mtu ameenda bahati mbaya ameanguka. Si ndio mtu ataona huyu ndio tabia yake mtu kumwangusha.
Kweli. Mara mwingine ana tabia anakuja kwa mbele, anajifanya kama anataka kuwagonga.
Mwingine anakuja.
Anazuia, anakuja na kufuata mbele na bodaboda, anajifanya kama anataka kuwagonga watu.
Jamani, yani bodaboda si wana matatizo gani? Alafu wao sasa malalamiko yao makubwa, sisi tunadharaulika, bodaboda nayo kazi. Kuna watu wamejenga, wana familia, wanalea kupitia bodaboda sawa, lakini mbona kazi zenu wenyewe hamziheshimu? Kwa nini sasa kama mnataniana, kila kazi watu wanataniana tukatai. Wewe mbele ya mteja unawezaje kumtania mtu mbele ya mteja? Kuna dada ananiambia yuko na mtoto wake wanapanda kwenye bodaboda. Anatoka yule nini bodaboda mwenzie anamtania. Ameoa huyo, ameoa. Abe yani mimi niko na mwanangu namtania, na maana yule mimi nina mahusiano naye au nina nini? Yani kwa kweli bodaboda bwana kazi zao hawaziheshimu na hawezi wao wenyewe kujiheshimu. Ndio maana unakuta ni ngumu sana bodaboda kuheshimika kwa sababu wao wenyewe kazi yao hawachukulii ni kazi. Yani wanaona kama kijiwe cha masiara. Yani wakikaa wenyewe hawataniani. Afike mteja tu pale. Ndio muda wao umefika wa kutaniana. Ndio yule mama akaniambia, yani nimekaa nikajisikia aibu mbele ya mtoto wangu, nataka tupande. Unajua tunapenda kupanda mishikaki tena. Uko na mwanao, mtu anamwambia huyo bwana ana mkewe huyo kaoa, ina maana mimi ndo nina mahusiano na yule bodaboda, ananipandisha bure au vipi? Kwa hiyo bodaboda jamani, kama mnataka jamii waheshimu, ione hiyo kama kazi. Imefika muda bodaboda jiheshimuni nyinyi wenyewe. Heshimuni jiheshimuni wenyewe, heshimuni.
Kwanza na muheshimu wateja.
Muheshimu wateja. Sio kila mteja anapenda masiara jamani.
Wengine wanapakiwa wakwe zao pale, unaleta maskara ya nini?
Mtu amekwenda pale na mkwewe.
Mkwe wake, umeelewa?
Amekwenda na mkwewe, mwingine baba yake, mwingine na mama yake.
Watu wanaheshimiana.
Wewe unaleta masiara ambayo hata hayapo. Sasa wewe unataniana na mfanyakazi mwenzio. Kwa nini unisubiri mimi nishafika hapo?
Unamsubiri mtu kapata mteja. Muda wote mmekaa wote hapo mnasogoa wenyewe hamna hata habari kwenye mgundi.
Lakini ukiona mteja sasa ndio unaona muda wanataka sifa kweli, wanataka sifa.
Mnataka sifa, wanataka sifa.
Wakiona mteja tayari wanataka sifa.
Wapenda sifa.
Lakini kama nyinyi kazi yenu hamwezi kuheshimu, msitegemee kuheshimika kwa jamii. Msitegemee jamii itawaheshimu kwa hizo mambo yenu mnayofanya. Maana watu wanawalalamikia sana. Mkiona wateja mna masiara. Mkiona wateja mwingine anavyosemea Umi, mnataka kuondoka tu, kuna bodaboda anakuja
Anakuja kwa mbele anakuzuia. Umenielewa eh? Au anakimbiza kwa nyuma anaanza kumzomea. Sasa ndio nini?
Mimi nashukaga.
Eh?
Mimi nashukaga. Wakishaanza masiara yao nashuka mimi na Bolt naondoka.
Hey. Maanake ile ni ofisi kama ilivyokuwa ofisi nyingine. Mteja amekuja, kama muheshimu. Kwa sababu wateja wengine pia wana visirani vyao, mtu hataki maskhara. Wewe unaleta utani wa nini? Stani ya nini muda huu ambao sio wa kazi?
Sio hataki masiara. Yaani kwa nini ulete utani kwa mtu ambaye kaja kwenye sehemu yako ya kazi?
Ya kazi, wa nidhamu kabisa.
Yaani huo ni ukosefu wa nidhamu. Kwanza kurusha maneno ya hovyo hovyo wakati mteja kaja pale kwa ajili ya kutafuta huduma ya usafiri, huo ni
Sio kitu
Ndicho
ukosefu wa adabu.
kizuri.
alichosema Umi, wanataka sifa.
Wanataka sifa, mtu anataka sifa tu
Yaani wanataka sifa.
Hata sio sifa.
aonekane.
Sio sifa.
Ukosefu wa maadili tu.
Hawana nidhamu.
Kutokuwa na nidhamu. Kwa hiyo mchachuko wa leo jamani wa kwenu bodaboda, jiheshimuni. Watu tunapenda sana kupanda bodaboda, lakini tabia zenu baadhi ya bodaboda kujiheshimu mmeshindwa na kuheshimu kazi yenu.
Ni mbaya.
Yaani muda wa kutaniana nyinyi paka muone mteja. Tena unamtania utani mbaya. Nenda kamwangusha huyo kama alivyoanguka jana. Haya tumeenda tumeanguka kweli. Mimi si nitaona wewe ndo mchawi wangu. Haya huyo hapo ana kifafa. Mtu unaogopa, huyo akinipandisha akikimcharukia huko nje.
Na yeye kimemcharukia kaanguka chini.
Kimemcharukia njiani bwana, heshimuni bwana kazi zenu. Kwa kweli bodaboda mimi sasa hivi sipandi bodaboda mgundini mwenzenu. Bora ni Bolt. Maana ukifika pale unapata kauli za ajabu mpaka unajiuliza aka mara mbili mara tatu ukaona hawa ndio tabia yao. Kwa hiyo bodaboda jamani, watu tumechoka hizo tabia zenu, na mpaka imefika hatua tunawaambia imefika muda badilikeni.
Asante.
Heshimuni kazi zenu, sifa zenu fanyeni peke yenu. Ukiona mteja bodaboda heshimu mteja, na akijua kwamba huyo mteja amefuata huduma, hajaja kufuata utani hapo, wala kutaka masiara yenu kukuona unajua kuongea sana.
Na apakiwi bure, mkumbuke.
Hapakiwi bure.
Maana kuna wengine wanaongea maneno mazito mazito, yani huyo mama anatukanwa kila saa, mama sio nini, maneno mazito hayasemeki.
Matusi ya mama tena mnayatoa.
Matusi ya mama tena mmezidi, punguzeni. Maneno ya kejeli, mmemuona abiria kaja mnataka sifa, punguzeni, watu hawapendi.
Alafu kuna hawa bodaboda wanaweka miziki. Jamani we.
Mama kama tuko uwanja wa disco vumbi.
Au naomba tuwaweke pending siku nyingine.
Mama ni disco vumbi hilo.
Maanake hao nao wana mambo marefu ya kuzungumza nao.
Na ukimwambia punguza hataki, asikii.
Wana jina lao. Wanaitwa nini? Mchawi Goma. We, ukipakiwa bodaboda mchawi Goma, wana mbio mama wale, roho juu una amani.
Takoma.
Jamani mimi nawaambiaga azima, hautaki nishushe kabla sijakupa hela.
Alafu wana kazi ya kwenda kupaki kwenye makazi ya watu, wameacha ile miziki. Yaani watu mmepumzika, unasikia ile miziki limetoka, kumbe bodaboda kaja kapaki getini.
Unauliza kigodoro kimehamia hapa.
Yaani nakwambia wanajiendekeza bodaboda. We jamani, heshimuni kazi yenu, watu watawaheshimu. Bodaboda, heshimu kazi yako, watu watawaheshimu.
Na mjitahidi kuwa smart pia. Kipindi cha mvua basi ndio mtu mnamkuta anatope mpaka kwenye magoti.
Tope sasa hivi kapata manyunyu, ilo koti linavyomtoka ilo vundo.
Kisa nini? Eti nimemwagiwa maji.
Sitaki hata kuongea.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.